Kama tulivyoonyesha huko nyuma kuwa bado uzalishaji wa viwanda vyetu nchini hauendani na mahitaji halisi ya hapa nchini mwetu. Hii ni kusema kuwa viwanda vyetu vinazalisha bidhaa nyingi za anasa au bidhaa kwa ajili ya kusafirisha nje na si kukidhi mahitaji ya ndani. Ni muhimu kwa serikali kusimamia sekta ya viwanda kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya walio wengi, yani goods for mass consumption. Ni rai yetu sisi kama ACT Wazalendo kwa serikali kwamba sasa ionyeshe kwenye bajeti yake nia yake katika kufufua viwanda vya nguo, nia yake katika kufufua viwanda vya kilimo na viwanda vingine ambavyo vitakidhi mahitaji ya ndani. Sisi ACT Wazalendo kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 tulisema kuwa serikali ya ACT Wazalendo itawezesha ufufuaji wa viwanda vya kuchakata pamba na kuzalisha nguo kwa maana ya textile industries, ili kuzalisha bidhaa kama vile vitenge, vijora, madera, mabatiki na nguo zingine zenye ubora wa hali ya juu kutokana na malighafi inayopatikana hapa hapa nchini. Jambo la tano ambalo tumeliangazia katika wizara hii ya uwekezaji, viwanda na biashara ni suala la kupanda kwa bei za bidhaa muhimu hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, nyinyi mmekuwa mashuhuda pia, kumekuwa na mwenendo wa kupanda kwa bidhaa muhimu hapa nchini kusikokuwa kwa kawaida. Swala hili tulilizungumzia katika hotuba yetu ya mwaka jana, lakini inaonyesha bado mwenendo wa bei za bidhaa unazidi kupaa. Miongoni mwa bidhaa zinazoonyesha kupanda kwa kasi ni pamoja na vifaa vya ujenzi, na unaposema vifaa vya ujenzi una hasa hasa saruji, nondo na bidhaa za vyakula kama vile mchele, maharage na mahindi.